Kwa wizi wa mifugo unaofanywa na genge lisilojulikana nyakati za usiku. Wakazi hao wamesema wanakadiria hasara kubwa kufuatia wizi huo na wametoa wito kwa vyombo vya usalama Kirinyaga kuingilia kati na kudhibiti wizi huo. Tupate taarifa hiyo.
Hao wezi walikuja wakabeba ng'ombe mbili kuwa na mtoto ndani, wakakuja wakachinjia hapa kwa barabara, na zilikuwa za pesa 80,000. Nimewachwa bila ng'ombe na mimi niko na huzuni sana.
Lakini Muriithi tumekasirika sana. Hawa watu unaona walituimba kanisa. Mimi nafanya kazi Gurubani. Niliamka asubuhi tukakuta vitu zote za kanisa wameiba. Yote Muriithi hakuna. Hata microphone hakuna kitu ilikuwa Muriithi. Sasa asubuhi ya leo kwenda kujipanga niye kanisa, nikakuta ng'ombe za neighbor zimechinjwa. Na zimechinjiwa kwa barabara Muriithi, imagine. Sasa watu wali wamefika, wa sasa watakuja kutuchinja na tutachinjwa Muriithi. Wacha nikwambie, tutaamuka na tutawapata kila mtu kwao. Muriithi watu sasa tumejipanga na sasa serikali iingilie sababu tumekasirika na hatutaimbwa tena.
Ng'ombe ya jirani yetu imeibiwa na imechinjiwa hapa hapa barabarani. Sisi tutajiunga na security na sasa tutachukua sheria mkononi, sababu hawa watu wametusumbua sana, wameimba duka, wameimba kila kitu. Sasa lazima tuchunge sisi wenyewe.
Kama hivyo umeambiwa na mwenzangu hapo mbeleni, huwa tumeibiwa mpaka kanisani. Kwa hivyo hii ni watu hata hawana imani na hawana huruma na hawana kabisa na huruma na mtu yote katika area hii yetu. So ile Muriithi tunaona tunaweza jipanga naye ni kuto sasa kuhusisha serikali, sababu ni kama serikali imeshindwa na kutulinda sisi.
Hapo
Sasa tutafika mahali tujilinde sisi wenyewe na tuchukue sasa sheria mikononi mwetu. Juu wale watu tuko nao hapa na serikali inawajua na hakuna hatua yoyote inawachukulia.
Hata
Kwa hivyo sisi tutachukua sheria mikononi mwetu, kama ni kuuawa tuuawa, tumeamini.
Na vuguvugu la vijana.